Kupamba lugha ya Kiswahili.
All right, now Jeeva Quarters Welfare Group has petitioned the county government of Nairobi to stop the forced eviction against the urban poor and to resettle them within framework of the government's Big Four agenda program on housing. They want the county government to withdraw all eviction letters issued to all sitting tenants of Jevanjee Old Bachelors Quarters Estate. The group also wants authorities to make public the contracts signed with the private developers and that no sitting tenants should be rendered homeless through the redevelopment process.
Kuna pesa serikali ya county government imeweka ya kuhamisha watu wapeane space for development ya housing, sijaona. Kwa hivyo hatujui kama hiyo pesa inatolewa na mwenye anapewa hiyo kama public private developer ndiye ametoa hiyo pesa, na hiyo pesa labda imeongezwa kwa ile gharama ya nyumba, hatujui. Kwa hivyo ni kitu ambayo which is not clear the way the housing development is being implemented in the county government.
Kwa hivyo niko na uchungu sana kusikia kwamba wanaenda pia kuevict hawa watu wa Jevanjee. Naomba serikali ifuate ile sheria kwa watu wa chini, wale sisi hatuna uwezo. Pia upande wa nyumba tunaomba waweze kutuconsider, kwa maana si wote wako kazi. Kwa saizi sisi ni masquatters na tuko kwetu Kenya. Huku ndio kwetu. Na kuna watu wako Kakuma wametoka nchi nyingine wamepewa makao.